Mkubwa wa maji toka Kiwira hadi hapa Mbeya mjini, utakwenda Mbalizi na mbele ya safari utakwenda Chunya, utakwenda Mbarali, utakwenda mkoa Songwe. Mwezi huo wa pili tarehe 17 18 mwaka huu serikali imetiliana saini ujenzi wa barabara ya njia 4 kutoka Igawa kwenda Tunduma. Lakini kwa awamu ya kwanza inaanzia Salaga Uyole kwenda uwanja ndege wa Songwe. Mradi mwingine ni serikali imetuletea mtambo au mashine ya kuchimbia maji kwenye sehemu zozote zile ambao kuna uhaba mkubwa wa maji. Mradi wa tano ni mpango kabambe wa jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya limejengwa ovyo, haliko kwenye mpangilio sahihi. Imekuja mpango inaitwa master plan ya Mbeya jiji, kuliweka, kulitengeneza, kuwekwa kwenye ramani sahihi. Yote ni miradi ambao serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa kutuondolea adha wananchi wa mkoa wa Mbeya. Sasa ombi lenu kwenu wananchi wa mkoa wa Mbeya ni kuitunza miradi hii kwa gharama yote inayostahili, kuhakikisha miradi hii haihujumiwi. Hii miradi inapoanzishwa ndipo watu wanajitokeza kuiba simenti, kuiba mafuta, kuiba nondo, kuiba mabomba, kuiba mbao, kuiba misumari, kuiba na kila kitu. Tunaweza kudharauliwa na umma wa Tanzania kwamba Mbeya ambayo imehitaji vitu hivyo kwa muda mrefu, leo awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameweza kufanya mambo makuu matano kwa muda mfupi. Hivyo naomba tushirikiane wote wana Mbeya kuilinda hiyo rasilimali yetu, haihujumiwi kwa gharama yote. Kila mtu au mlinzi wa mwenzake. Ukiona mtu analeta simenti ndani, toa taarifa. Tumelalamika miradi yetu inajengwa chini ya kiwango iliyoko ndani ya mkoa wa Mbeya, lakini sisi wana Mbeya tumesababisha kutokuwa na uchungu huo. Sasa kupitia mahafali hii nirudie tena kuwaomba wana Mbeya tushirikiane bila kuangalia kabila, bila kuangalia chama, bila kuangalia ukanda, bila kuangalia sura, bila kuangalia unatoka wapi. Mbeya tuitakayo itakuwa salama.